Demu wa Facebook mimi ni diehard wake. Millicent ni kila kitu.
Na Obinna?
Obinna, I cannot talk about Obinna juu Obinna pia ana play role yake, but mi unajua unaweza kuwa na watu wawili, but mimi napenda kazi Obinna anafanya, pia ni kazi mzuri juu anatoa watu chini, anapeleka pale. Kama ni wewe ni mtu anajituma, anakopea platform. Kwanza I congratulate Obinna, mi pia alipea platform, tukaenda hapo tukapiga politics, Wakenya wakajua, hata wewe uliona. Lakini mimi kwa real sense mimi ni fan wa demu wa Facebook na tena nampenda juu demu wa Facebook ametoka chini, na ule msichana nilijua kutoka kitambo sana. Kabla ile masaa ya kimbikimbi tukipiga siasa hapa, yeye pia alikuwa anakaa Kayole, akajituma mpaka leo mahali amefika.
Lakini si tumeona Obinna ndio amejaribu kumuinua sana.
Nasema kabla Obinna ajue demu wa Facebook Millicent, ulikuwa unamjua? Wewe haukuwa unamjua, na mimi Kedi Songa sana nilikuwa najua Millicent. Sasa ninasema kujituma na Mungu ameweka mbele ndiye imefanya Millicent afike mahali amefika. Sasa Obinna pia alipata kama kwa stage nyingine, Obinna akamtoa tena akamweka kwa stage nyingine. Sasa bado congratulations kwa Mr. Obinna kwa kazi amefanya, lakini mimi bado nimejua demu wa Facebook.
Sasa wewe labda kwa maoni yako unaweza taka waendelee kufanya kazi pamoja na Obinna ama sasa ye pia ajaribu tu kivyake?
Nasema hivi, wale wamesurround Millicent, wale wanamdanganya yeye ni rafiki yake, lakini si rafiki yake. Millicent wale ndio watu wanamuonea wivu. Alafu kuna wengine walienda kuhoji Millicent, for example kama Trudy. Mimi sipendangi Trudy. Swali anauliza watu ni swali zingine. Mtu ako na shida na anasema demo Facebook ni best yake. Mtu ako na shida na wewe bado unaenda kuuliza wengine swali about her. Sasa nataka kumwambia Millicent, Wajaluo anasemanga kamiluku rio kituo eh. Atino dini. Mahali umeoga usikauke hapo. Wewe oga, ukishaoga we vaa manguo zako wewe uende. Sometime unaweza kauka hapo na ungoje nyoka ilikuwa. Ulikuwa naoga kwa nini ya nyoka ama ya nini ya crocodile. Unajua tu for example kama Lake Victoria. Huwezi jua hii ni mamba ama hii ni mawe. Sasa for example ulikuwa unaoga juu ya mamba. Na hiyo mamba Mungu amekusaidia mpaka ukaoga ukamaliza. Unataka kuvaa nguo, unataka kukauka hapo tena. Hiyo masaa unakauka unaota jua hiyo. Hiyo kitu inaenda na wewe. Unaona? Nataka kumwambia Millicent pale ajifanye tu kama binadamu. Tumia tu akili. For example, congratulate nini KTN ilishampea nafasi. From Monday, I'm not sure, ni kama from Monday saa 10 na saa 1:30 wanaanza kipindi. Hiyo ni sawa. Congratulations kwa win achievement. Millicent aende pale.
Aende afanye kazi.
Ende ufanye kazi, kwani ni mbaya? Ende ufanye kazi, chapa kazi. Na niliona vile huyu tumbo kubwa Mr. Kasipul anaongea. Mr. Kasipul aliongea, nataka kumwambia ndugu yangu wewe pia kome. Mambo ya kudiscuss wasichana, yeye pia tunajua ile kitu alifanyia ule Wangla Jaluo.
Kasipul. Mgani?
Ule msichana Jaluo, ni asahau tu jina yake. Na hana kamwili. Huyo msichana si ni Warumba. Alitoa huyo msichana huko Mombasa, akuja hapa aende asaidie huyo msichana kutoa ngoma. Akalala na huyo msichana hakumlipia pesa. Isa hizo vitu ngoma hakuenda hivyo. Yeye Kasipul amechukua nyota ya Kimbikimbi. Najua na nimenyamaza.
Kimbikimbi sasa hana nyota.
Kimbikimbi hana nyota. Unamwona kama ule Kimbikimbi wa kitambo. Kasmuel alimchukua. Akaenda akatumia Kimbi, akatumia Kimbikimbi. Najua wale ni broker, wana broke mpaka nyota za watu. Wana broke mpaka nyota za watu. Demu wa Facebook amekataa. Hakuna mtu ata broke nyota yake. Hata kina Kasipul wakujeni bwana. Kujeni, sisi pale tunaomba Mungu. Nasikia kuna maombo wengine wanamtusi hapa kutoka hapa Kayole chini. Wale wezi. Wale sijui anasemanga yeye ni diehard ya Ruto.
Kina nani hao?
Nasikia wa maumbwa ni diehard. Alafu umejua watu wa Ruto ndio wanatusi yeye msichana. Nani Kasipul ni chawa. Ni chawa ya rais, chawa ya matako yake.
Chawa rais.
Aenda peleke hiyo chawa yake mbali. Kuna maombo zingine wanatoka huku Kayole chini. Wanasemanga ni diehard ya Ruto. Wewe enda kwa UDA, waandike nafasi ya kufagia. Lakini Millicent mimi nampenda.
Anafanya kazi poa.
Kwani wewe hujui bwana?
Anafanya kazi poa.
Anafanya kazi mzuri. Millicent wewe kaa hapo, kaa gangari, naomba Mungu. Hapo wendi. Ukigusa Millicent umenigusa. I'm telling the truth. Mimi umenigusa.
Sasa unasema Trudy akae na yeye mbali.
Trudy, bwana Trudy akae mbali. Na bwana umejua hii ya Millicent. Kwa hii dunia wangapi wako na madaiani? Namba 1 ni Yesu Kristo. Namba 2 ni Raila Amolo Odinga. Namba 3 Ni Millicent. Hao wangapi? Na ukileta shida, hata wewe ukileta shida hapo, ulete hapo, ulete mtu anatusi Millicent, wewe hii channel yako tutaenda naye. Na si mchezo, tunaenda naye na wewe uanze kulia. Uliona vile Musa.